Karibu mpendwa mtazamaji katika tafakari yetu ya siku ya leo, ikiwa leo ni Alhamisi ya tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2024, juma la 12 mwaka B wa Kanisa. Na neno la Mungu ambalo linatuongoza katika siku ya leo linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 7 aya 21 hadi ya 29. Katika sehemu hii Bwana wetu Yesu Kristo anahitimisha ile hotuba yake ya mlimani. Kwa muda mrefu tumekuwa tukisikia kutoka sura ya 5 mpaka sasa sura ya 7 ni hotuba ya Bwana wetu Yesu Kristo pale mlimani. Na leo hii anatuambia si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Mpendwa mtazamaji, Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia sio kusali pekee ndiyo inatosha. Ni lazima kufanya kitu katika maisha yetu. Kusema Bwana Bwana ni sawasawa na kusema ninasali ninasali. Sio kila siku unaenda kanisani, sio kila siku unasali, basi inatosha katika maisha. Ni lazima kufanya jambo kubwa zaidi, jambo lingine la ziada, ili kuweza sisi wenyewe kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia utii dhidi ya yale yote ambayo amefundisha katika hotuba yake ya mlimani ndiyo jambo la msingi zaidi. Tumesikia, lakini sasa nini kinachofuata? Ni mimi na wewe tunaalikwa kuyatii, kuyaweka katika matendo yale yote ambayo ametufundisha. Na hivi anatuambia, mwingine atasema si tulitoa pepo kwa jina lako? Kumbe kutoa pepo sio kitu kikubwa namna hiyo. Kikubwa zaidi ni namna gani tunalishika neno la Mwenyezi Mungu. Mwingine anasema tumetenda miujiza mingi kwa jina lako. Si tumetenda miujiza mingi kwa jina lako? Na mwingine anasema tumefanya kazi ya unabii kwa jina lako. Utii ni bora zaidi kuliko sala, utii ni bora zaidi kuliko tendo la kutoa pepo, utii ni bora zaidi kuliko hata miujiza mingi ambayo tunaitenda katika maisha yetu. Niwaalike katika siku ya leo kuona ni kwa namna gani tunalishika neno la Mungu na kuliweka katika matendo siku zote za maisha yetu. Tunakuja kanisani, tunasali, baada ya hapo tunaondoka, tunaenda nyumbani. Ni kwa namna gani mimi ninayaishi yale ambayo nimeyasikia kanisani? Ni kwa namna gani mimi ninaishi yale ambayo nimefundishwa kanisani? Ninayashika na nikaweka katika matendo? Neno la Mungu liendelee kutawala katika maisha yetu. Mtume Paulo katika kitabu chake cha Warumi anatuambia sio wale wasikiao sheria walio wenye haki mbele za Mwenyezi Mungu, bali ni wale watendao sheria hiyo, na hao ndio wanahesabiwa haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Yakobo mtume anatuambia iweni watendaji wa neno, wala si wasikilizaji tu. Tunaalikwa kuweka katika matendo yale yote ambayo tunayasikia, yale yote ambayo tunayapata katika maandiko matakatifu. Tunaposikia maandiko matakatifu na tusipoweka katika matendo, mmoja anafananisha ni sawa na mimi kwenda katika kioo kujitazama vizuri, kuona jinsi sura yangu ilivyo, na kisha ninaondoka na ninasahau hata nilivyokuwa nimejitazama. Tuweke katika matendo, imani yetu ibaki katika matendo. Na imani ya kweli, dini ya kweli ni ile ambayo inakwenda na kuwasaidia watu, hasa hasa wahitaji. Katika siku hii ya leo ninakualika, weka katika matendo yale yote ambayo unayasoma katika maandiko yako matakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.